Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hili swala ambalo amelifanya huyu hapa, si mwingine bali ni huyu kijana ambaye anafahamika kwa jina la Cutting Master Barber Shop. Bwana, huyu ni moja kati ya watu ambao wanamiliki saluni hapa Tanzania upande wa Dar es Salaam, lakini pia vile vile Arusha. Umeona bwana. Sasa huyu Cutting Master bwana huaga na hii tendency ya kunyoa, ni kinyozi mzuri na saluni yake imepata maarufu kutokana kuna wadada wengi sana huaga wanaenda pale kwa ajili ya kwenda kunyoa malo kati fulani ya kinyamwezi, mawei ya kutosha, mableach, mablack na kila kitu. Huyu jamaa huaga anasimama vizuri katika upande huo. Sasa kutokana na hilo basi, peji zake za mitandao zimekuwa zikitrend kutokana na idadi ya warembo ambao wanaonekana wakienda pale kwa ajili ya kwenda kupata huduma ya saluni hiyo kwa ajili ya kunyolewa. Umeona bwana, ni saluni ambayo kiukweli tunaweza kusema kwamba inanyoa wadada zaidi kuliko wavulana. Umeona bwana. Sasa hivi karibuni Cutting Master ameamua kuwa immersed zaidi, yani ameamua kuzama zaidi kwenye upande wa content creation, na tumemwona amekuwa akifanya interview na watu mbalimbali, vijana, watoto, wazee, ma celebrity bwana. So Cutting Master bwana amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana na ilikuwa ni kitu kizuri, ilikuwa inafurahisha sana na content zake huwaga zimechangamka au vipi bwana. Lakini sasa jambo ambalo limetokea ni kama vile kuna kitu ambacho amekifanya kwenye upande huo wa content creation, ni kama vile amevuka mipaka kwa namna moja au nyingine. Bwana amewahoji vijana hawa, kuna watoto hapa amewahoji. Sasa hawa watoto aliowahoji bwana ni kwamba huyu Cutting Master kuna vijana fulani hivi wamechangamka sana, walikuwa wanahojiwa sana huko katika mitandao ya kijamii, hata kwenye baadhi ya media kubwa tu za mainstream walikuwa wanahojiwa. Sasa Cutting Master naye pia amewaita watoto kwa ajili ya kuwahoji, na katika kuwahoji akawapa challenge wamtongoze bidada mmoja wapo ambaye alikuwepo pale. Kwa hiyo vijana wakaanza kumsifia yule dada kama vile wanataka kumtongoza kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kimewakera watu wengi. Yani jamii imechukizwa na kitendo hicho cha Cutting Master kuwafundisha hawa watoto au kuwahamasisha hawa watoto kumtongoza huyu mdada. Umeona bwana, ili jambo bwana limeenda viral. Naweza kusema hivyo kwamba it's official, hili jambo limeenda viral kupitiliza. Watu wengi sana wamelivalia njuga, watu wengi sana wamekuja kujaji, kulizungumzia kwamba hawajapendezwa nalo kabisa kitendo cha huyu jamaa Cutting Master Barber Shop, mmiliki wa hiyo saluni, kuwashawishi hawa vijana wadogo kabisa, ni wadogo sana hawa watoto, hata kubalee bado. Umeona, kuwashawishi wamtongoze huyu bidada hapo na kuposti mtandaoni. So hapa kwanza nataka usikilize the way ambavyo huyu Cutting Master alivyowafanyia hawa watoto challenge wamtongoze huyu dada.
Mtoto una mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi, mwenyewe ameimba Mario. Moja Fantana. Hem, geuka kidogo.
Nataka usimame hapa wewe unitongozee huyu mtoto wa kike maneno ya kiutu uzima. Karata yako ni kwamba wewe inatakiwa mtongoze ubinti mpaka ukubalie.
Imani, kiukweli binti, sura yako, macho yako yalivyo maini, mashavu yako yalivyo na vidimpozi vichochoro fulani, una lips mpaka nakubali show, una chochokozi, mtoto una kiuno fulani penye penye, una mshindo fulani uliotatuka, una komo fulani la baruti kibaruka tu inanitanulia mimi, si unaelewa? Una vitu fulani jamani, kiukweli mimi nimekuelewa mtoto, au unasemaje? Waambie kwamba umenielewa.
Yeah, so ndo hiyo video ambayo huyu Cutting Master aliposti wa watoto akiwa anamtongoza huyu dada, na yeye ndo aliwaambia kwamba wamtongoze. Sasa hiki ni kitu ambacho kimewakera watu wengi sana, umeona bwana, kimewakera watu wengi sana, na hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza. Kwa mfano huyu anaitwa Display Gaspar anasema kwamba bwana hawa wamelelewa na single mama ndo maana wako hivi. Kwa sababu bwana watoto wenyewe hawana maadili kutoka kwa wazazi wao. Kwa sababu bwana my lord I wonder. Kwa sababu kwamba wanawake wamesema kwamba wanawake wazima wanasema Cutting Master hana kosa, na ndiyo maana baadhi ya single mothers wanalea watoto wao wanakuaga mashoga. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuna vitu vingine ukiviangalia na kuvisikiliza unaona we mwenyewe aibu. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, mbona hao ni watoto wanafanyaga hizo mambo kila siku. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kuna mtu amekuja ameandika kwamba watoto wenyewe kiukweli wameshapigwa na radi tangu wakiwa Geita huko. Kwa mtu amesema kwamba bwana jamani, hawa watoto si wasanii, kwani kuna shida iko wapi? Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba inavyosemekana, lakini ni kwamba hawa watoto bwana ni wasanii na ndio maana huyu jamaa aliwapa hiyo challenge. Lakini at the end of the day hiki ni kitu ambacho kimewakera watu wengi sana huko mitandaoni. Umeona, kwa hiyo kimeibua hii issue au hii video imeibua mjadala mzito sana, watu wakiwa wanakemea haya mambo. Inakuwaje unawaposti hawa vijana wadogo hivi wakiwa wanafanya vitu kama hivyo, umewapa challenge kama hiyo. Sasa huko Instagram, maana hiyo ilikuwa TikTok. Sasa huko Instagram napo moto umewaka vile vile. Hapa kuna mtu anasema kwamba bwana oya, hii kesi ngumu sana, nimeshaiona kabisa. Ni kwamba mwanasheria wangu hadi muda huu analia. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, kwa mtu anasema bwana, huyu saluni yake inatangaza sana biashara za vitu vya ajabu ajabu hadharani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana hapo kakosea wapi? Kuna mtu ameuliza. Kwa sababu bwana hapo kuna biashara tu sio bure. Kwa sababu kwamba bwana huyu hakuna msamaha. Hii issue wamshughulikie huyu jamaa, alichofanya sio sawa. Kwa sababu bwana, halafu unakuta watu wanamtetea. Yani hii saluni kiufupi inahalalisha uzinzi tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa kifupi ni kwamba hiki kilichotokea au hii content ambayo huyu Cutting Master ameiposti kwa namna moja au nyingine inaweza ikamgharimu na inaweza ikagharimu hata biashara yake kwa ujumla ya saluni. Umeona? Kwa sababu wadau bwana wanataka mpaka saluni ifungiwe. Umeona jambo hilo lilivyokuwa zito eh? Kwa hiyo mpaka hapo nadhani utakuwa unaelewa kwamba jambo limekuwa zito zito to the maximum. Ushaona? Kwa hiyo comment, kwa mujibu wa comment tu hapa zinavyoonekana ni kwamba watu hawajapendezwa na hiki, na hata kuna page nyingi sana zimekuja kupost wakiwa wameandika kwamba bwana, kilichomponza Cutting Master ni hiki hapa. Hiyo video imesambaa ikiwa inaelezea hivyo kwamba kitu ambacho kimesababisha huyu Cutting Master watu wachukizwe na video yake ni hicho, na inavyosemekana ni kwamba mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza, serikali tayari imeshaingilia kati. Mama GWAJIMA MD ameamua aingilie kati hili swala na kwa sababu yeye ndio ni waziri, naelewa eh? Mama GWAJIMA bwana ndo waziri yule, ni Minister of Community Development, yani ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Kwa hiyo Mama Dorothy GWAJIMA anadili nayo hii issue perpendicularly, tunaweza kusema hivyo kwa sasa. So ukiwa kama mdau, tutakupa habari zaidi hili swala linavyozidi kuendelea huku kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini pia hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.